Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Na wakati tumekutana kuna zote ambazo tunaenda kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy. Harmonize bana, kama alivyo meneja wake Chopa alivyoweza kutoa ahadi na kusema kwamba wale wasanii wote ambao wanasubiri mwezi Ramadhani uishe ndo waweze kuachia video zao au nyimbo zao, basi watakuwa wanapoteza wakati, kwa sababu Konde Boy baada ya mwezi Ramadhani ana vitu vingi sana anaenda kuviachia rasmi. Kwa hiyo wale wote ambao mnasubiri mwezi Ramadhani si ndio mwachie ngoma, basi mnashauriwa muweze kutoa sasa hivi, kwa sababu hamtakuwa na muda tena wa kutrendi wala hamtakuwa na nafasi ya kusikika. Na sasa hivi Harmonize yuko zake kule Zanzibar kwa ajili ya kushuti video. Just imagine anashuti video tano. Kwa manake video tano tutegemee kuachiwa muda si mrefu. Manake ni nyimbo tano ambazo hatuzifahamu huenda au zingine tunazifahamu hatuwezi jua, lakini anasema kwamba yuko kule Zanzibar, anaenda kushuti, anashuti video kama tano. Nadhani pia baada ya kufika kule Zanzibar aliweza kukutana na Baraza la Sanaa la Zanzibar kule. Waliweza kumuita kwa sababu kwenda kushuti video kwenye kipindi cha mwezi Ramadhani inakuwa sio vizuri. Nadhani kuna voice ambayo Harmonize aliweza kusikika akiomba msamaha pia. Alimwambia kwamba kuna baadhi ya maeneo haitaki kufika kwenye kipindi hiki cha mwezi Ramadhani, hadi uishe ndio unaruhusiwa kuwafanya kitu ambacho unataka kukifanya. Sasa kwenda kushoot ma videos, kuchukua manini, ukiona wanawake wamevaa tupu tupu, vitu kama hivyo kwa kipindi hiki cha mwezi Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani kule Zanzibar hawaruhusiwi. Lakini Konde Boy yuko kule mpaka sasa hivi na anakwambia yeye anataka kuachia video kama tano na atakuwa kule Zanzibar kwa muda wa siku kama 10 hivi. Anakaa kule kama siku 10 na anashuti video tano. Sasa maanake kila siku video moja, sijui video au kila siku baada ya siku mbili video moja, baada ya siku mbili video moja. Huyo ni Konde Boy. Lakini pia kitu kingine ambacho ameweza kufika kule Zanzibar akakifurahia zaidi ni baada ya kukuta kule Wamakonde ni wengi sana. Kukuta watu wa kabila lake ni wengi sana, na akisema kwamba hakuna kabila, yani watu kutokea bara ambao ni wengi kama Makonde kule, labda Wamasai ndo wanafuatia kidogo, lakini Wamakonde ndo watu ambao tokea bara wengi sana kuliko kabila lolote kule Zanzibar. Amefurahia kweli kweli na akasema kwamba nipo nyumbani kabisa, nimejihisi niko nyumbani Mtwara. Sio kwamba ninajivunia sana, nitakuwepo hapa kwa siku 10. Akamwambia Director Kenny waweze kufanya kitu ambacho ni kikubwa zaidi, naweze kuenjoy your trip ya kwao wakiwa kule Zanzibar. Anasema kwamba I can't wait, 5 videos inakuja muda si mrefu. Huyo ni Konde Boy Harmonize akifurahia kweli kweli kwamba Zanzibar kuna Wamakonde wengi, kwa hiyo amejikuta akifurahia kama vile yuko nyumbani. Yaani anaona kabisa hakuna kabila ambalo lina watu wengi kule Zanzibar kama Wamakonde. Kule Wamakonde wamejazana kwelikweli na anafurahia mwamba sana. Bwana huyu akajasema kwamba umeshakatazwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenda kutoa mavideo yako huko ya kijinga kijinga, lakini hausikiage. Sio Tanzania mna vichwa gani jamani? Wewe kwamba confirmed Harmonize ana shoot video tano Zanzibar. Video zitafanywa location tofauti tofauti, lakini na director wa video zote atakuwa ni Kenny. Harmonize kaweka IG story yake maelezo haya kwa kuwa Zanzibar kuna Wamakonde wengi kuliko kabila lolote litokalo bara. Masai ndio pengine wanaokaribia, lakini wengi ni Wamakonde, ndio kabila pekee ambao limejaa kule Zanzibar. Na akasema kwamba I'm proud, niko nyumbani kabisa kwa sababu kila napopita nakutana na watu wa Nchale. Ukikaa Nchale, ukiinuka Nchale, yani wale watu wa Mtwara, vitu kama hivyo. Huyu akasema kwamba aache uongo, aache uongo. Wasukuma ndo wengi kwa sababu wapo kule kwa ajili ya kazi. Wasukuma ndo wamejazana kule, wapo kule kwa ajili ya kazi. Wasema anachekesha na hao Wanyamwezi na Wasukuma wanawaweka wapi? Wanyamwezi ndio kabila kutoka bara kuja pwani kufata chumvi na ndio kabila lililopata kazi lililotapakaa TZ nzima mpaka duniani huko Ulaya na Marekani, na ndio maana chochote unachokifanya ili uonekane ni kizuri lazima useme cha Kinyamwezi sio cha Kimakonde. Nadhani tumeelewana. Yaani kifupi ni kwamba Wanyamwezi ndo wapo wengi sana huku.
Nasema huyu Makonde kila akiamka anakuja na jipya. Kwa hiyo Zanzibar kumegeuka Mtwara, si ndio? Aache ujinga watu wa Mwanza, Tabora, ndo watu wengi sana huku Zanzibar. Sasa labda vizazi vya Wanyamwezi, Wanyanyema na makabila ndo wengi. Wasema chizi kila sehemu ni kwenu. Si ulaia mara si unahamia Rwanda. Naona si hata kwenye DP yake amemweka rais wa Rwanda, Paul Kagame. Kwa hiyo anamkubali sana, anakubali pia Rwanda, anasema kule ni nyumbani, vitu kama hivyo, na alifikia mpaka hatua akataka kuomba passport ili aweze kuhamia kule Rwanda. Wasema kwamba wale wauzaji wa njugu darajani, wasema kwamba hapo video ni moja tu na video yenyewe haitoki leo, wala Makonde wala wa Makonde sio wengi huko Zanzibar. Anatumisha matango poli, tunajua sana sisi tumekaa Zanzibar, wengi ni Wanyamwezi. Wasema muulize kilichomkuta akuhadithie. Wasema jeshi naamini imani tupo wengi sana. Wasema kwamba hivyo to be inakuja pesa. Wasema Wasukuma ndio wengi Zanzibar na Wazaramo. Wasema mpumbavu wewe, Wanyamwezi ndio wengi. Wasema kuna vijana watatu tu ndo wa Makonde wanauza korosho, shenzi kabisa. Wasema muongo mkubwa wewe, huyu anawajua Wanyamwezi na Wamasai wapo kila kona ya Zanzibar. Atuulize sisi Wazanzibari ndo tutamwambia ukweli, aache kuongea uongo uongo basi kuaminisha watu watafikiri sisi hatujawahi kufika Zanzibar. Wanasema kwamba achunguze upya Wanyamwezi huko ndo kwao, yaani wamejaa kweli kweli. Wasema usituletee ukabila kwenye wenye alama mwili mzima kama pundamilia, mjinga wewe. Unasema kwamba Konde upo home, subiri mwezi umalizike sasa, tayari kashapuliza sasa, anatuharibia mji wetu na tumempiga stop kushuti video zake kipindi hiki cha mfungo. Shubamiti huyu tumemwambia asubirie kabisa hadi mwezi Ramadhani uishe ndo atashoot mavideo yake hayo. Wasema kama hujui Zanzibari, tulie, Wanyamwezi ndo wapo wengi kuliko wengine wote. Wanasema kwamba Wamakonde ni wengi wapo Mbagala Zakhem wanauza miwa, samaki na samaki mchanga. Unasema kwamba kwende huko bana, asitusumbue na ujinga wake. Unasema kwamba unakosaje kujipatia kitanda kizuri kwa bei nafuu? Okay. Unasema kwamba life is too short. Konde Boy acha uongo bana, Wanyamwezi ndo wengi huku, hakuna kabila kama Wanyamwezi Zanzibar. Wengi Wanyamwezi ndo wamejazana sana, lakini hawa Makonde hakuna kitu kama hicho. Nakataa. Kwa watu wanambishia Harmonize, yanasema kabila kubwa kutoka bara Zanzibar ni wa Makonde, lakini watu wanasema Wanyamwezi ndo wengi. E bwana, mimi sio mbishi kwa sababu sijakaa nikachunguza nani ni wanani ni wengi. Wewe comment hapo chini step nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati.